Haya jamani, tumetoka hospitali maana baada ya Janeti kutuambia ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na alikuwa na mtoto mdogo na mikono yake imekuwa na fungus katika kipindi ambacho anafanya kazi, na fungus zinasababisha mpaka zinatoa damu, alafu na mtoto ana rashes anapata, kwa hiyo yani ile
Toa damu.
Contamination.
contamination. So imebidi tuende hospitali. Tumeenda hospitali kwa ajili ya kupata vipimo ili kuhakiki kwamba kwanza swala la afya ya mtoto ikoje, umeona, lakini na huyu Janeti pia.
Dada pia
Kwa hiyo ndo tumerudi na huwezi kuamini tumefika kule, wamepima vizuri, Janeti amepima, mtoto amepima, hakuna mwenye virusi. Hakuna.
mwenye virusi.
Yani tumetoka hapa tumepaniki, madam alitaka yani kuzimia hapo. Yani ameshindwa kuendesha gari, ameshindwa kubeba hata simu yake. Nimembebea simu. Yani simu yake ghafla imekuwa nzito na mimi namuelewa kwa mtu yoyote.
Mm.
Ndio maana nilikuwa namwambia Janet, yani hicho kitu umekifanya ni kibaya sana.
Mm.
Yani huwezi kuja kumwambia mtu una maambukizi ushakana na mtoto wake miezi 3. Alafu unakuja kumwambia hivyo. So labda madam tuanzie hapo kwanza. Na imani sasa hivi umeshusha pressure uliyokuwa nayo.
Yeah.
Pressure imeshuka.
Ndio. Pressure imeshuka. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Wadada Center kwa maono haya makubwa. Platform yenu inatuunganisha watu wote, ama sivyo ingetokea hapa nimechukua dada sehemu nyingine mitaani nisingejua sehemu ya kutrace au pa kumtafutia. Lakini najua kwamba nimechukua sehemu ambayo ni sahihi. Hii sehemu ambayo ni sahihi imenipa ushirikiano. Tangu issue ilivyoibuka kuanzia mwanzo tukashirikiana na Madam Joyce, tukaelekea hospitali kama alivyosema, tukafanya vipimo wote kwa pamoja, wameonyesha ushirikiano mkubwa 100% mpaka tukarudi, na maana kila kitu kikaenda salama. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kabisa wadau wote wa Wadada Center kwa ajili ya ushirikiano mkubwa ulikuwepo na kutuunganisha kati ya mabosi na madada. Ama sivyo asipokuwepo mtu wa kutuunganisha hapo katikati, kidogo ingekuwa ni tatizo, au ningeanza kutafuta yule mtu aliyetoa mdada kijijini, aliyetoa ndugu zake wapi, hatui, kwa pa
Utamtoa wapi?
Mm.
kutrace hamna. Lakini sisi tuna sehemu ya kukimbilia. In case of anything una mtu ambaye anaweza akajibu simu yako. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kunipa confidence zaidi, kimenipa moyo zaidi kwamba sehemu nilipo ni sehemu sahihi.
Mm.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana kwa kuliona hilo. Mapungufu hayakosekani na sisi ndio tumeanza hii innovation, huu mradi. Tuna pia wasaidizi wetu ambao wakati mwingine labda wanashindwa kufikia yale matarajio ya mabosi, kwa maana unapopiga simu kuna wakati unaweza usipate ushirikiano, lakini haimaanishi kwamba sisi kama Wadada Center yale maono makubwa tulionayo ya kuhakikisha tunakuja pamoja sehemu moja kwa maono mamoja, kila mtu aweze kutimiza lengo lake, kila mtu aweze kupata kila anachokitaka bila sasa kuleteana stress, kwa mfano kama hili lililotokea. Kwa kweli hii ni jambo ambalo yani dada Janeti amefanya kitu kikubwa na kibaya sana sana.
Mm.
Yani sijui kwa nini ulifikia hatua ya kudanganyia kitu kama hicho. Unatafuta HIV, unataka kuipata Janet?
Hapana.
Kwa nini umesingizia ugonjwa mkubwa hivyo? Unasema nina HIV, umemtumia bosi wako meseji na umekaa hapa tumeongea kirefu, unasema mimi nina HIV, tena unakutushauri kabisa. Kabla dada, unajua alikuwa anasemaje?
Mm. Mm.
Mimi nawashauri Wadada Center kabla dada mjampeleka kazini mumpime. Nilivyokuwa nambana, kwa nini hukusema wakati tuna kipengele kinasema kwenye mkataba kama una shida kama una shida ya kiafya sema, usiposema utakuja kuchukuliwa hatua za kisheria na kushtakiwa, utalipa gharama na utashtakiwa.
Mhm. Mhm. Dada asiposema 300,000 na kushtakiwa. Mm. Mm.
Tumeweka hivyo, lakini aka anang'ang'aniaje? Mimi ninaona bora tu muwe mnapima.
Mm.
Kumbe hayo yote aliyokuwa anafanya ni ya uongo. Kwa nini umesingizia kitu kikubwa hivyo? Yani nataka tu nijue shida ni nini. Huna haja ya kuendelea kudanganya, maana kama ni kudanganya ushadanganya kitu kikubwa ambacho kingeweza hata kuua mtu.
Mm.
Bosi wako kapata pressure, simu ameshindwa kuibeba, simu ameshindwa kuibeba, gari yake hajaendesha, imebidi tuingie kwenye gari yetu ndio twende hospitali kwa sababu aliishiwa nguvu kabisa. Kitu kama hicho nilikwambia ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hata ingekuwa ni wewe kwa mtoto wako na wewe ungeweza hata kufa au kuzimia. Sasa kwa nini umefanya hivyo jana?
Basi tu nimeamka tu asubuhi, sasa sijui nimewaza nini.
Sijui hata kitu gani kilichonijia nikaamua kumtumia message hivyo. Yaani kitu tu nimeamka tu asubuhi nimewaza hivyo.
Nasema vizuri, maana sasa hivi sidhani kama kuna haja ya kuzunguka zunguka. Tunapataga wadada wanasema nimefiwa. Ehe, nani? Tupe sababu, maana wewe ndio uko kwenye call center. Sababu za wadada kuacha kazi.
Nimefiwa, mama anaumwa, sijui kuna mirathi, inabidi niende na mimi nikagawiwe. Mwingine nina mchumba, mwingine anasema tu kwamba mama hana msaidizi, mimi lazima ndio niende nikamsaidie, kwetu mimi niko peke yangu. Yaani sababu ni hizo, lakini hili ulilolisema leo Yaani kwanza mimi niliposikia nje nikawa namshika mtoto najisikia nini hichi?
kwamba nina HIV.
Yaani ulipata confidence wapi ya kuongea kwamba wewe una HIV?
Una HIV?
Alafu unaenda kuna unajua watoto wadada wanaokuwa wana hizi changamoto wakisema huwa hatuwapelekagi sehemu za watoto. Na hata kama anapelekwa bosi anaambiwa anajua. Sasa wewe ulifikiria nini mpaka ukasema kitu kama hichi? Kumbuka ulivyokuja na nilimpokea mimi nje.
Ukutuambia. Wewe ndio ulimpokea Janeti, unamkumbuka?
Pokea kwa upendo mno. Soma mkataba, eleweshana vizuri, umeelewa ndio. Uko tayari kufanya, nipo tayari kufanya kazi jamani. Yani ali very very humble.
Hata mi video yangu na yeye naikumbuka, aliongea vizuri sana.
Yani nikasema yani katika wadada wanaojitambua nilikuwa pointi zangu zote.
Na ndio maana kwa nini unajua kwa nini tulimpangia huyu smart ya 200,000?
Exactly.
Kwa sababu ki qualification zile za kawaida ni traditional.
Yeah.
Ni traditional.
Lakini kwa namna alivyokuja, anavyoonyesha anajielewa, anajitambua na ule unyenyekevu wake, tukasema huyu dada
Tumpeleke juu.
tumpeleke juu.
Yeah.
Sasa umeenda kutuangusha vibaya mno yani. Hilo swala la ugonjwa tungekuwa hapa hatuwezi tukajua dada ni mgonjwa, tukampeleka tena ana maambukizi ya HIV, hatumii dawa, maana tena akasema hata dawa hajaanza. Maana wanaokujaga wenye hizo shida wachache wanatumia dawa tayari, wako kwenye medication na ushahidi tunauona kwamba tayari ana nani.
Wanasema.
Na sehemu ambayo ataenda kufanya kazi sio ya watoto wadogo.
Watoto.
Sio ya watoto wadogo, ni sehemu ambayo yani kuna mazingira ya usalama kabisa, hata kwenda kuingiliana na watu au watoto na nini. Lakini wewe hauna shida sasa. Lakini kwa nini umedanganya? Yaani kwanza sisi ukutuambia una shida kwa sababu huna shida kweli. Tumeenda kupima, huna tatizo. Kwa sababu mkataba wetu unasema ukiwa na tatizo la kiafya useme. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba kwa nini umesingizia hiyo issue kubwa hivyo ambayo inaweza ikamuua hata bosi wako kwa pressure wakati ni uongo?
Lakini pia alikuwa anahatarisha maisha yake. Huwezi jua bosi yoyote angepokeaje hiyo taarifa na angemfanya nini. Tayari ameona kwamba ameharibu, labda kama kweli ulikuwa una ukimwi, uko na mtoto ni mdogo, una fungus ambazo hizo zina vidonda open sometimes, utakuwa labda umemuaffect mtoto. What if mtoto angekutwa na ukimwi, wewe unadhani maisha yako yangekuwaje? Unaweza ukatoka hapa salama, but kuna maisha nje ya Wadada Center. Unahisi ungekuwa uko katika hali gani? Au unachukuliaje? Yaani wewe hicho ulichokifanya unakionaje? Yaani mimi hata nikikifikiria kinanisisimua.
Kizito sana basi.
Yaani wewe Janeti sio mzima. Yaani unaona mwenyewe anaposema kizito sana, mimi sioni huo uzito kama.
Hapo nje anasema kabisa nilichokifanya leo, yaani hata Mungu sijui. Yaani nikamwambia umefanya nini? Akaniambia yani acha tu.
Alafu kitu kingine, labda kitu kingine, labda asubuhi tungetoka tumekwazana, tumetoka.
Anasema hata tu.
Amna. Kila kitu, madam leo tunafanya hivi na hivi. Yaani tunaondoka mpangilio vizuri.
Yeye mwenyewe na mipangilio yake. Alafu ni dada mzuri kweli akiongea.
Kila kitu. Yaani nimekuja kuamka asubuhi kishafanya ratiba zake zote almost 70%. Anasubiri tu amalize, na hiyo ni saa 11.
Leo hiyo.
Kaamka zake mapema kafanya, yuko peke yake.
Na yuko peke yake bila hata yule traditional. Yaani yule traditional asipokuwepo, wewe ndio unanyoosha vitu, nyumba inakaa vizuri.
Yaani nakwambia peke yake. Yaani nanyosha vitu mimi nikifika siulizi, muulize. Mimi nikifika nyumbani naanza kuuliza sinapitiza chumbani. Mpaka saa nyingine maana mnajua unaenda zako chumbani. Naambia ndio. Maana najua kila kitu kiko salama. Sina wasiwasi. Najua nitapita, labda nitaamka zangu usiku usingizi umeisha au asubuhi, nitapita tu nitaangalia, hamna shida yote. Nitakutana na kitu kidogo kidogo mno. Na yeye ukimwambia, "Yaani kuna kitu sawa madam, haina shida. Naenda kukifanya sasa hivi. Nipe dakika 2 tu." Hivyo.
Kwa hiyo kwa nini sasa umesingizia ugonjwa?
Na mpaka nashindwa kuelewa.
Sema ukweli.
Tungekuwa labda tumekozana akasema kwa labda ngoja nimkomeshe madam nimwambie kaniuzi.
Sema
Wala.
kwa nini ulikuwa una, yani umesingizia huo ugonjwa? Na ulivyosema tu umeona madam kachukua hatua fast eh? Ehe, kwa hiyo ulikuwa unataka nini?
Yaani ni shetani sijui, yani hata sijui katoka wapi sielewi.
Nachoka kabisa. Naomba tu anisamehe kwa kweli.
Ulichoka kazi.
Nilichokiongea. Kiufupi nilisema kweli, hata Madam Joyce anajua kwamba akasema atatafuta msichana mwingine atampeleka pale.
Kwa hiyo si ndio tulikubaliana kwamba sasa umeshatoa taarifa, tutaanza mchakato wa kumwandalia dada mwingine.
Hivyo.
Tena nikakwambia si unakuja kwenye semina hii Jumamosi? Maana Jumamosi hii ni Jumamosi yetu ya semina. Nikakuuliza si mtakuja? Ukasema sijui madam. Nikasema madam huwa anakujaga. Kwa hiyo tutayazungumza pia, lakini tunaanza mchakato wa kufanyaje? Wa kuandaa dada mwingine. Na hizo siku zote utakazokaa pale utalipwa.
Uliniambia.
Ehe, sasa shida ikawa nini sasa? Maana kama ni utaratibu wa kubadilisha tulishaongea na nishasema tunaingia kwenye utaratibu tumbadilishie dada, na wewe siku zako utakazokaa pale sio kwamba ni bure, utakuwa utakuja kulipwa. Sasa ikawaje tena? Au ndio ukutaka sasa kusubiri hizo siku?
Kasema
ukachoka, umechoka kwamba ukaona huo muda ni mrefu, utafute kitu kizito ambacho
sasa hivi hapo nje kasema. Umesemaje? Umeniambiaje? Ulikuwa unatarajia kwamba ukisema hivyo utafanyaje? Ongea.
Akisema ana ukimwi, bosi
atanifukuza.
Atamfukuza. Kwa uliandaa kufukuzwa.
Kwamba toka kimbia.
Yaani ndo alichotarajia. Mimi hapo sasa hivi hapo wakati mmerudi hospitali ndo imebidi sasa nimuulize, kwa nini umefanya hivyo? Akaniambia mimi sijui kwa kweli, hata nilichokifanya mimi mwenyewe najutia. Nikamwambia sasa kwa nini usingizie ugonjwa of all things? Weza kuwa anasingiziaga vitu vingine. Akasema mimi nilivyosema hivyo nilitarajia bosi atafanya nini?
Atanifukuza.
Atanifukuza. Kwa nini? Majukumu mengi.
Majukumu ni mengi ambayo of course tumeongea kwenye previous, yani
Yeah.
Hiyo ni mada ilishapita.
tulivyoanza kuongea hiyo mada ilishapita, tushaiongea. Kwa hiyo sasa yani njia uliyotumia kwa kweli sio nzuri, kwa sababu kweli majukumu ni mengi na bosi amekubali ataweka wadada smart wawili, ulipendekeza kwamba wakiwa wote wanajielewa mambo yataenda, si ndio?
Wawili.
Lakini hakuwa na sababu ya kufika huko ulikofika kwenye una HIV na mtu na katoto kake kadogo. Ndo kama Karo anavyosema, kwa sababu mtu kabla, yani anaweza akawaza kwamba kwa kuwa we ulikuwa na mazingira ya kutaka kumzuru au umeshamzuru mtoto wake na yeye akudhuru. Sijui unaelewa hapo Janeti, eh? Yaani inawezekana wewe wakati unawaza labda atakufukuza, yeye kumbe anawaza atakutoa hata roho.
Kabisa.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani kuna mazingira ambayo ni ya hatari sana umeyatengeneza. Bahati nzuri umekutana na mabosi wastaarabu ambao wamechukua hatua zinazostahili, wamekurudisha kituoni.
Kabisa.
Tumeongea hapa ile video ya mwanzo toka mwanzo vizuri. Sasa hayo ya ugonjwa yalivyoingia, imebidi tuchukue hatua kama tulivyoongozana hospitali kupima, kuhakikisha kama unachokisema ni kweli, kumbe hata sio kweli. Sasa kuna mwingine hana huo muda wa yani kuna mtu unajua kila mtu na namna ya kubeba jambo, eh?
Huo muda.
Kuna mwingine hata kuwa na huu uvumilivu, ustahimilivu.
Joyce unavyosema, hata mimi kwa kweli huwa namshukuru Mungu kwa hilo. Huwa niko very patient. Na nachanganyikiwa, lakini nikishatulia nasema Mungu naomba unipe nguvu. Lakini tofauti na hapo, ile simu moja alivyo nani kule nyumbani pasingetosha kama unavyosema. Angekuwa mtu ambaye ni mkorofi au mtu ni yani angeshafika sehemu ambayo sio sahihi kabisa, kabla hata ya kukumbuka huku ingekuwa ni kitu issue nyingine kabisa.
Mtu ambaye hujui atareact vipi. Aite kabisa. Ndio hicho, ndio maana
Yani mpaka uwe na moyo fulani wa kiungu fulani hivi wa ku calm down, lakini sio issue rahisi.
sio issue rahisi Janeti.
Sio issue rahisi.
Umesikia na hii naisema kwako na kwa wadada wengine. Sisi hapa tumewapa uhuru kabisa wa kuaga kuondoka kazini. Yaani uhuru huo tumewapa. Umeelewa, eh? Na ni kitu kizuri kwamba mfikirie mabosi wenu, kwa sababu wewe sio kwamba huwezi kufanya kazi. Fikirie bosi wako, fikiria kituo. Kuwa na ile hofu ya Mungu ile ya kwamba ngoja niwape muda ili watafute mtu mwingine, si ndio? Lakini hata ukasema jamani mimi muda wa kusubiri, umeamua tu yani ile kukengeuka ule utaratibu ambao uliukubali, bado tutakusikiliza kwamba hatuwezi kukulazimisha kukushikia mapanga ukae nyumbani kwa mtu, kukushikia bunduki.
Sio salama.
After all, mtu anataka ukae nyumbani kwake ili umpe msaada.
Fanya msaada.
Ukishaanza visirani, hata bosi hatataka ukae nyumbani kwake.
Yeah.
Sasa hizo zote ni njia ambazo ungeweza kuzitumia bila madhara, bila kufika huku tulikofika.
Yaani sio vizuri, hatu encourage hawa wadada ambao wanakurupuka tu wanakuambia mimi naondoka na nataka kuondoka leo.
Mhm.
Huo ni ushenzi na hali ya kuto kufikiria wenzako, kwa sababu huo sio utaratibu wetu.
Mm.
Unaamua tu kugeuka na kuwa shetani.